Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kimeandaa mpango mkakati wa kuongeza mapato kwa kuongeza kozi ambazo kwa mwaka wa fedha 2022/23 wamefanikisha bilioni 26, ongezeko la bilioni 15 ukilinganisha na mwaka wa masomo uliopita. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa chuo hicho Profesa Eliamani Sedoyeka amesema ongezeko hilo la mapato linatokana na ongezeko kubwa la wanafunzi ambao ni zaidi ya 13,000 hivi sasa.
Sisi kama chuo tuna mpango mkakati. Mpango mkakati una malengo makuu, malengo mahususi ambayo yenyewe yanalenga katika maeneo makubwa. Eneo letu kubwa la kwanza ni kwenye kuboresha mapato yetu, ambapo hichi ni kati ya kipengele ambacho tumekifanya vizuri na mapato yetu kama chuo yameendelea kukua mpaka sasa hivi tumekwenda kufunga mwaka na bilioni 26, ikiwa ni ongezeko la bilioni 15 kutoka mwaka uliopita wa fedha. Na hili limetokana na ongezeko kubwa la wanafunzi. Nadhani ukiangalia ile chart pale utaona kwamba toka mwaka 2018, 19, 19, 20 mpaka 22, 23 wanafunzi wetu wameendelea kuongezeka na mpaka tumefika kuwa na wanafunzi 13,716 mpaka tunapofunga mwaka uliopita. Na hii ukiona chart ilivyokaa ni mwendeleo wa chanya ambao maana hiyo ni kwamba wanafunzi wote wataendelea kukua, na hii inatokana na sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa ni ongezeko la mitaala. Mathalan tulikuwa na mitaala 7 ya degree 2018 19, sasa hivi tuna mitaala 24, 25 ya degree, 24 ya degree mwaka 2023 24. Tulikuwa na mitaala mitano ya diploma, sasa hivi tuna mitaala 14 ya diploma. Tulikuwa na mitaala 7 ya masters, sasa hivi tuna mitaala 15 ya masters. Kwa hiyo hiyo inapelekea wanafunzi kuongezeka. Lakini vile vile kuongezeka kwa campus zetu. Tulikuwa na campus Arusha, Dar es Salaam na Manyara, sasa hivi tuna campus mpya ya Babati. Kwa hiyo na yenyewe inafanya vizuri. Kwa hiyo haya mabadiliko yametokea kwenye campus zetu zote, zimeendelea kufanya vizuri kwa maana ya ongezeko la wanafunzi kwa hapa campus ya Arusha, vile vile na campus zingine zote. Lakini vile tuna kurugenzi ya kimkakati ambayo inaitwa Consultants Bureau, ambapo hii kurugenzi imeanzishwa mahususi kusimamia vyanzo, kusimamia, kuanzisha na kuendeleza vyanzo vya mapato ya chuo yasiyotokana na ada za wanafunzi. Kwa hiyo huu ni mwelekeo, kati ya mwelekeo fulani ambao tumelenga kama chuo kusukuma sana kwenda mbele kuhakikisha kwamba tunaboresha mapato, maokoto yote yale ya chuo nje ya ada zile za wanafunzi. Hii itapelekea sisi kuweza kuendelea kuboresha chuo na kuongeza ufanisi vile vile, lakini na sisi kuweza kuwafikia Watanzania wengi. Kati ya kitu kikubwa ambacho tulikifanikisha kwa mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni kuanzisha mahusiano kati ya chuo chetu na jeshi la polisi. Nadhani huko nyuma wengi mnafahamu mahusiano yetu na jeshi la wananchi kupitia hususan kampasi yao ya Monduli, chuo chao cha Monduli. Sasa hivi tumeanzisha rasmi mahusiano na jeshi la polisi ambapo tutakwenda kutoa kwa kushirikiana na chuo chao cha Moshi kozi 4 katika maeneo ya strategia ya ulinzi na mambo ya ulinzi wa mtandao. Kwa hiyo kwa ulinzi wa mtandao tutakwenda kutoa degree ya cyber security kwa ngazi ya degree na masters ya information security. Na katika strategia ya ulinzi na usalama wa raia tutakwenda kutoa degree ya kwanza katika strategic studies na degree ya pili katika peace and security, maana masters in peace and security. Hizi ni kozi ambazo zinakwenda kuanza mwezi wa 10 mwaka huu wa fedha. Sasa kingine ambacho tumekifanya kikubwa ambacho nadhani ni vizuri waandishi na Watanzania wakajua ni kwamba sasa hivi chuo chetu tumefanya mabadiliko ya kimuundo. Okay, nadhani ya mabadiliko ya kimuundo ni muhimu sana Watanzania wakayafahamu, ili pale unapowasiliana na chuo ukiona majina yamebadilika basi ni kutokana na muundo ambao umebadilika. Huko nyuma chuo chetu kilikuwa kina, ukiachilia campuses na muundo wa campus, lakini tulikuwa tuna Kwenye hasa hasa katika idara za walimu tulikuwa tuna department. Tulikuwa tuna department, yani kwa maana idara na wakuu wa idara na hata zile ambazo sio za walimu. Sasa hivi kwa muundo huu mpya kwenye yale maeneo ya walimu tuna faculties. Kwa hiyo tuna faculties na wakuu wa zile faculties ni deans. Kwa hiyo sasa hivi tuna faculty ya informatics, tuna faculty ya humanities ambayo humanities inaangalia kozi tambuka mbalimbali, na tuna faculty ya accountants and finance, vile tuna faculty ya strategic studies. Faculty ya strategic studies ndio inayodeal na zile kozi za ulinzi na usalama na strategia, na ambayo ndio ina coordinate mahusiano yetu na vyuo. Katika mwaka huu wa fedha tuna miradi wa HEET. Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama chuo tumepata bahati ya kupata mradi wa HEET. Huu ni mradi mkubwa ambao kwetu sisi kama chuo kwa ujumla tumepangiwa kupewa dola za Kimarekani milioni 21, ambapo katika hizi zitakwenda kujenga, kuboresha campus hii, kujenga, kuboresha miundombinu Babati, kampasi yetu ya Manyara, lakini na kwenda kujenga kampasi mpya Songea. Sasa katika hapa Arusha, kampasi yetu ya Arusha, kikubwa kinachofanyika hapa ni ujenzi wa kituo cha kimkakati sana cha ICT. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kwa kuwa sisi ni chuo cha kwa asili sisi ni chuo cha uhasibu na mambo ya fedha na mipango na mambo ya ujasiriamali, mambo kama hayo, lakini sisi tuko chini ya Wizara ya Fedha. Tunapokuwa chini ya Wizara ya Fedha, sisi tunawajibika kutoa msaada wa kitaalamu kwa sekta nzima ya fedha. Kwa sisi tunakwenda kuanzisha kituo kikubwa sana cha ICT hapa chuoni kwa kupitia huu mradi, ambapo tutatoa mambo yale yote kuanzia mambo ya huduma za fedha, kwa maana mifumo ya kifedha, ulinzi katika mifumo ya kifedha, mafunzo kadha wa kadha.